Je, watu pia wangependa kufahamu ni nani au ni nini ambacho kilikuhamasisha mpaka ukaamua kuingia katika hii tasnia ya muziki na hasa muziki mtakatifu?
Mziki mtakatifu inakuja baadaye, lakini mimi nilianza nikiwa mdogo sana. Nilianza kuimba au kujihusisha na mambo ya mziki wa kanisani, kwaya ya kanisani nikiwa na miaka 11. Kwa hiyo pale nilianza tu kwa sababu sikuwa na sauti nzuri sana ya kuimba, maana sauti ilikuwa ya kitoto, lakini nilianza kwa kupiga ngoma kanisani. Kwa hiyo nilianza napiga piga ngoma, napiga kayamba, napiga zile dufu kanisani, kitu kama hivyo.
Okay.
Lakini hasa nimeanza kujihusisha na muziki kama muziki nikiwa kidato cha pili. Nilipokuwa kidato cha pili, nilianza kuimba kanisani na sisa aliyekuwa anaisimamia kwaya, kwa sababu ni wakati huo nilikuwa kule Kondoa, nilikuwa sekondari nisomea kule Kondoa.
Ndio.
Kwa hiyo ni sisa aliyekuwa nasimamia kwaya ile, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kunifundisha, kwa sababu kwa kiwango chake alijua mziki kwa namna fulani, kusoma mziki, na wakati huo tukitumia vitabu vya NZ. Kwa hiyo alikuwa akisoma na anatufundisha sisi katika kwaya, na hata yeye alikuwa akipiga kinanda pia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamtazama yeye zaidi. Kwa hiyo yeye alikuwa mtu wa kwanza kuanza kunifundisha ule mziki, na nikapata kidogo hamasa. Wakati fulani nikiwa natoka likizo nyumbani, nikapita kwenye duka la vitabu, nikaona kitabu fulani kimeandikwa Jifunze Mziki. Nafikiri kilitolewa na hawa Taasisi ya Muziki Tanzania. Kwa hiyo nilianza taratibu, lakini nilipokwama yeye alikuwa wa kwanza tena kunikwamua. Baada ya maisha ya sekondari na maisha ya chuo na baadaye nilivyoanza kazi, nilipangiwa kufanya kazi hapa Mwanza. Kwa hiyo nilikuja hapa Mwanza na nilifanya kazi kiwanda cha nguo cha Mwatex.
Ndio.
Na hapo nikakutana na gwiji mwingine, Mzee Makoye. Ilikuwa tu bahati kwamba kwaya yangu niliyoianzisha wakati huo, kwa sababu nilikuwa eneo hili la Nyakato, wao walikuwa kule mjini.
Okay.
Kwa hiyo tulianzisha kwaya huku na tukawa tunahangaika kutafuta tafuta nyimbo. Lakini baadaye tuliwaalika, kulikuwa na rafiki yangu anaitwa Stima, kupitia yeye tukawa tumewaalika waje kuimba huko kwetu. Sasa nilivutiwa na aina ya tungo za Mzee Joseph Makoye, kwa sababu niliposikia, na kwa sababu bahati nzuri nilikuwa tayari nimepata sikio la muziki, nilisikia kama ni kitu cha tofauti kabisa, tofauti kabisa na nyimbo zingine nilizokuwa nasikia za kina labda Kayeta, labda kina Msike na wengine wengine wengi niliokuwa nawasikia wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo nikatamani kujifunza. Kumbe nilimuomba na bahati nzuri hakukataa. Kwa yeye alikuwa mwalimu wangu wa pili kunifundisha, na yeye naweza nikasema ndiye aliyenitengeneza na kunifanya jinsi nilivyo, kwa sababu Mzee Makoye, Mzee Joseph Makoye ni mwalimu wangu, amekuwa akinifundisha na hata aliweza kuniandikia maandiko fulani fulani ambayo mimi nimeyatumia kama vitabu mwanzoni, na baadaye nimetumia vitabu vingine.
Mzee Makoye.
Tuseme alianzisha njia ya hasa mimi kujifunza kila mara vitu vipya. Kwa hiyo yeye ni mwalimu wangu.
Na labda tuelezee zaidi hapo, maana nimehamasika na mimi kujua zaidi baada ya kusikia kwamba Mwalimu Joseph Makoye ndio alipalilia kile kipaji chako. Hebu tuelezee zaidi experience ya kuwa naye na namna alivyokuwa akikufundisha ilikuwa namna gani?
Mimi nilikuwa nalazimika kumfata yeye kwa sababu nilipomuomba darasa lilianza tukiwa wanafunzi wanne. Mimi, bwana mmoja anaitwa Thomas Isitima, pamoja na kijana mwingine alikuwa anaitwa Peter Makoye na Respis Makoko. Lakini tulivyokuwa tukiendelea, kwa sababu kama unavyojua mziki ni kidogo ni mgumu na una vitu vingi, tulivyokuwa tunaendelea tulijikuta tunapungua tunapungua, hatimaye nilibaki peke yangu. Kwa hiyo hata tulipokuwa tukikutania kwenye lile darasa pale Lake Sekondari, ikawa sasa ni vigumu kukutana watu wawili tu. Kwa hiyo darasa likahamia nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalazimika kutoka huku ninakwenda nyumbani kwake, na wakati akiishi Isamilo. Kwa hiyo ilibidi nitoke huku niende paka Isamilo pamoja na shida ya usafiri na nini.
Okay.
Lakini naweza nikasema Mungu alimjalia moyo wa wema, upole na kupenda sana kusaidia. Kwa kweli alikuwa anajitoa sana, na kila mara alipokuwa naona nimeweza hatua fulani, yeye ilikuwa inamtia nguvu zaidi kwenda mbele. Kwa hiyo mpaka amefariki, kwa sababu baadaye nilihama kikazi baada ya miaka kadhaa ya kujifunza naye, nilihama kikazi, nilihamia kule Bukoba. Lakini hata nikiwa Bukoba, Bado nilikuwa akinitafuta na tunawasiliana, na kila nikija ni lazima darasa linaanza, na lilikuwa ni darasa mahali popote, kwa sababu sasa nilikuwa tayari nina hatua kubwa. Kwa hiyo anaweza kuwa na topic fulani, akikuona tu anaanza hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa kikoje, au anaanza na kama test, anaweza akachukua mziki wake na halafu akakupatia, anakwambia fanya analysis kwenye huo mziki, analyze huo mziki, uniambie kuna vitu gani unavyoviona humo. Kwa hiyo unaanza kueleza hapa baa hii naona hiki, hapa naona kitu fulani, hapa umetumia ufundi wa namna hii, basi nitakwenda nikifika mwisho anasema lakini kuna vitu ambavyo hukuiona. Kwa hiyo anaanzia pale darasa, hapa kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo anaweka mziki wake pembeni, sasa tunaanza darasa. Kwa hiyo nimeendelea hata mpaka anafariki, kwa zaidi ya miaka 20 na kitu nimekuwa naye, karibu miaka 20 nimekuwa tukijifunza naye.
Na wewe labda kipindi unaenda kwake, ulikuwa unajua kwamba ni gwiji katika kama anavyofahamika sasa hivi?
Mwanzoni kama nilivyosema, nilivutiwa na nyimbo zake. Na nilipovutiwa na nyimbo zake kwanza nilidhani kwamba anahamisha kutoka labda kwenye vitabu vya wazungu, anabadilisha tu, kwa sababu niliona mziki wake huko western sana, yani ni wa kizungu kabisa, yani sehemu kubwa ya milio ilikuwa ni tofauti na milio tuliokuwa tumeizoea sana. Kwa hiyo nilipoenda mwanzo sikujua kwamba yeye ni gwiji sana. Lakini sasa tulipoanza kujifunza ndipo nikaanza kung'amua, na kama mwalimu unajua ukishamzoea unamuuliza maswali, unamuuliza historia yake, amejifunzia wapi, mbona anajua hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kujua sasa kwamba kumbe anajua nini, alijifunzia wapi na ana elimu kiasi gani kuhusiana na muziki. Na naweza nikasema kwamba na sidhani hata kama nilifaulu kufikisha nusu ya alichokuwa nakifahamu. Pamoja na kwamba mimi naona kweli nimepiga hatua, lakini sidhani kama nilifaulu kufikia nusu ya alichokuwa anajua. Alikuwa anajua vitu vingi sana, na kwa kweli ameenda na vitu vingi sana.